Usisahau kusubscribe, like na comment.
Sasa ninataka kwenda kuomba kwa ajili ya mahitaji mbalimbali yale ambayo umekuwa nayo na ni kama ameshakuwa na muda mrefu sana. Usikate tamaa, usivunjike moyo. Hakuna mtu ambaye anaweza akashindana na neno la Mungu. Neno la Mungu ni amini na kweli, limehakikishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema limejaribiwa mara saba, ni ngao na kigao cha wao waaminio.
Amina.
Sasa popote pale ulipo, ninataka kuomba kwa ajili ya shida yoyote umekuwa nayo. Umekuwa na hali ya utasa, huwezi kuzaa. Umekuwa na hali ya kukataliwa tu popote unapoenda hawataki. Umekuwa na hali ya kuchanganyikiwa. Umekuwa na hali tu ya kutokufanikiwa. Yani ukikopa hela ndio zimeenda, ukifanya hivi hakuna kitu unachokifanya kikaiva. Sasa yuko Mungu aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo ninakwenda kuomba kwa ajili yako na maisha yako yatafunguliwa. Popote pale ulipokuwa na shida, shida hiyo itatoweka ghafla. Sasa nachokusii, hebu weka mkono wako kwenye moyo namna hii na mkono wako mwingine uelekeze, elekeza kwenye chombo hiki ambacho unakisikilizia, kama ni kompyuta ama ni radio, ni simu, popote pale wewe elekeza mahali hapo na kwenda kukuombea sasa. Na nguvu za Mungu zilizokuwa za kawaida ambazo nimeziona popote nilipokwenda. Nimekwenda kuhubiri sehemu mbalimbali duniani, nimekwenda India, nimekwenda Nigeria, nimekuwa Zimbabwe, nimekuwa South Africa, nimekuwa Kenya, nimekuwa Uganda, nimekuwa Malawi, nimekuwa Netherlands, nimekuwa sehemu nyingi za dunia, nimekuwa Amerika. Nimehubiri na nimemwona Mungu akitenda mambo makubwa sana, na Mungu anakwenda kukutendea wewe leo popote pale ulipo. Weka mkono wako pale unapoumwa au kwenye moyo namna hii, na mkono wako mwingine uelekeze hapa ninapoomba sasa, na nguvu za Mungu zinapenya, maana mkono wa Mungu si mfupi hata usiweze kuponya. Funika macho yako sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nguvu zozote za ule mwovu, pepo wa namna zozote ambao ameshika mtu ili kumtesa, ili kumwonea, ili kumkandamiza, pepo wa namna zozote, toka ndani haraka. Ninaamuru mipango yako, nguvu zozote za majini, kazi zozote za kumkandamiza mtu huyu katika jina la Yesu. Ewe pepo la mauti, roho ya kuchanganyikiwa, roho ya kuharibu mimba, roho ya ukimwi, kansa, kisukari, sickle cell anemia, mateso ambayo mtu analala usiku anaona mtu anakuja kulala naye, kwa jina la Yesu Kristo ninakuamuru ewe pepo mahaba, ewe pepo la uharibifu, roho ya maskini, roho ya kukataliwa, kwa jina la Yesu ninaamuru toka ndani haraka. Ninabomoa, ninang'oa kila pando asilolipanda Baba yetu mbinguni, ninaling'oa kwa jina la Yesu Kristo. Ewe shetani, achilia maisha ya mtu. Ewe pepo ibilisi mbaya, toka ndani haraka. Ninavunja nguvu zote za mapepo, pepo mahaba, pepo la kifafa, kifafa ambacho kimekuwa kimpata mtu, toka ndani haraka. Roho ya kuchanganyikiwa ambayo imekuwa ikimpata huyu, toka haraka, una mamlaka. Ewe pepo anayekuja usiku, anashangaa mtu amelala, anaona joka kwenye kitanda, katika jina la Yesu. Anaona joka liko tumboni, kwa jina la Yesu toka ndani haraka. Ninavunja kazi zako zote, ninang'oa kila pando asilolipanda Baba yetu mbinguni, toka haraka, toka haraka. Wewe uliyezuia mtu akibeba mimba zinatoka, kwa jina la Yesu, hata haribu mimba tena, maana imeandikwa hapatakuwa na aliyetasa wala mwenye kuharibu mimba. Katika jina la Yesu, pokea uponyaji, pokea uzima, pokea kufunguliwa. Meno ambayo yamekuwa akiuma, macho ambayo yamekuwa hawezi kuona yanauma, masikio ambayo yamekuwa yanauma, kwa jina la Yesu, achia mshipa wa macho, achia macho hayo, achia shingo hii, achia pua, achia sehemu za siri, toka kwa jina la Yesu. Ninang'oa. Mtu amekuwa akisikia harufu tu mbaya akipita kwa watu, wanasikia na harufu mbaya, kwa jina la Yesu, harufu hiyo naiondoa kwa jina la Yesu Kristo, na manukato ya Bwana naachilia kwa mtu, harufu yake ikawa tu ni nzuri isiyokuwa na shida. Toka pepo na uwezo. Baba weza na kusi, weka uzima kwa watu, wafungue, wabariki. Bariki aliyekuwa anahitaji mtaji wa biashara, aliyekuwa Baba amejenga nyumba imeishia katikati, Baba akapate kuimalizia. Yule mtu ambaye amekuwa akiteseka anahitaji kuolewa, hakuna mtu wa kumwoa, Baba asante kwa sababu ataolewa. Mwanaume ambaye amekuwa akihangaika anataka kuoa, hakuna mwanamke wa kuoa, Baba asante kwa sababu atakwenda kwa mwaka huu, katika jina la Yesu. Pokea sawa sawa na kuamini kwako. Ule kuona umefungwa na kuonewa, funguka na uwekwe huru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ulikuwa na mateso kwenye magoti, kwenye miguu, kwenye vifundo, vifundo vipate kushika nguvu sasa. Ulikuwa umepoza, simama utembee kwa jina la Yesu. Simama utembee kwa jina la Yesu. Baba uweza weka uzima, waponye watu, wafungue na wabariki kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, popote sasa pale ulipo, wewe anza kujikagua. Popote pale ulipo, jikague. Kile ulichokuwa huwezi kufanya utashangaa unaweza kufanya. Ulikuwa huwezi kula kile, waambie wakuandalie, utakula na utaweza. Ulikuwa huwezi kusimama, Hebu tafuta mtu mmoja hapa kushike mkono, simama kwa jina la Yesu. Ulikuwa huwezi kuona, wewe anza kuangalia sasa, utaona macho yako yanaanza kufunguka na unaanza kuona shida yote iliyokuwepo. Ulikuwa huwezi kuzaa, anza kuandaa beseni la mtoto kuosha mtoto, nepi, baby show na vitu vya namna hiyo, na nguo za mtoto wako unayemhitaji. Mungu ametenda katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.
Usisahau kusubscribe, like na comment.